Tumekwenda kwenye retreat siku 6. Tumeyazungumza haya mambo, viongozi wakuu wote wakiwepo, wajumbe wa kamati kuu. Tumetoka tumeseti ajenda, na ajenda yetu inazungumzika. Mmesikia, hata kama wanaizungumzia negatively, lakini sasa wanazungumza ajenda ya Chadema. Tumetoka na no reform no election, ndio kila siku Wasira anaimba. Leo mliokuwa mnafuatilia asubuhi ndio Makalla anazungumza. Leo kila wanazungumza ajenda ya Chadema for the first time. No reforms no election. Wakizungumza kwa kejeli ndio wanayoizungumza. Na mimi nawaambia, amesema amani. Sisi ni watu tunatumia brain. Tumeengage, tumeandika mapungufu 16 yaliyopo kwenye sheria ya uchaguzi ambayo hayamwezeshi mpinzani yoyote kushinda uchaguzi. Na sidhani kwamba kuna mtu miongoni mwenu anaweza kutuambia kwamba leo tukienda kwenye uchaguzi kwa aina ya chaguzi tulizofanya miaka yote kwamba kuna mtu anaweza kushinda huo uchaguzi. Nani miongoni mwenu anaweza kusema kwamba tukienda leo tutashinda uchaguzi kwa utaratibu huu tulionao? Nani anaweza kusema hivyo? Kwa hiyo cha kwanza, tumewaona viongozi wa dini mbalimbali, tumewapelekea dozia kama hii. Kwanza tumezungumza nao na tumewapelekea ripoti ya mapungufu ya kwa nini tunasema no reforms no election, na tumewaambia ni nini tunachotaka ili tuende kwenye uchaguzi huru na haki na wawazi. Tumeonana na NGO na tunaendelea kuonana na NGO. Tutaonana na mashirika ya kimataifa ndani na nje ya nchi, na mwenyekiti wetu hivi karibuni atakuwa nje ya nchi kuengage, na mimi nitakwenda nje kuengage. Tukianza ziara ya mwezi wa 3, mtaambiwa ni lini tunaanza rasmi. Tunaanzia kusini. Tumesha engage mashirika yote, tumeengage viongozi wa dini, tumeengage, tunakwenda kuengage wananchi. Tutakwenda kila kata nchi nzima hii. Tukitoka hapo tutaweka msimamo. Na ngoja niwaambieni, CCM wana kiburi sana na hawajui kiburi cha viongozi wote wanaokuaga na mabunduki na nini, ndio wanajiamini. Na Kenya ilikuwa hivyo, na juzi nchi ya mwisho ni Msumbiji. Wananchi wetu wanadharauliwa kiasi gani kwenye nchi? Ni watu wangapi wanakufa kwenye nchi ambayo ina rasilimali za kila aina kwa sababu ya kukosa madawa? Ni watu wangapi wanakufa kwenye nchi? Nenda Mount Meru, angalia watu wanavyoteseka. Go everywhere kwenye zahanati, angalia watu wanavyoteseka. Ni watoto wangapi hawaendi shule kwenye nchi kwa sababu baba zao hana uwezo? Ni watoto wangapi wamemaliza vyuo hawawezi kuajiriwa na serikali haisikilizi kwa sababu sio priority, kwa sababu hamna uwezo wa kuwaweka wala kuwaondoa. Serikali inayonunua magari bilioni 900 kwa mwaka inasema haiwezi kuajiri walimu 10,000 kwenye nchi, na watu hawana walimu kwenye mashule. Ni watu wangapi wanateseka kwa hiyo? Je, nguvu ya kura yako ingekuwa na uwezo wa kumweka kiongozi madarakani na kumuondoa, ingecheza na hao vijana 10,000? Kwa sababu inajua hao vijana 10,000 wanatoka kwenye familia 10,000. Hizo familia zikiwa na watu 10 10, unazungumzia watu 100,000. Kura za nchi mtu tukiwa kwenye free and fair election, mtu atashinda kwa chini ya kura 100,000. Wasingecheza na hawa vijana. Sasa ndugu zangu, kura ni muhimu sana, na ndio maana sisi Chadema tumesema uchaguzi wa mwaka 2019, tumetoka kwenye uchaguzi wa 2014 wa serikali za mitaa. Sisi pale Tarime, nawapa mfano wa Tarime, tuna vijiji 88, tulishinda vijiji 62, CCM ilishinda vijiji 26. 2014 tuna vitongoji 500, tulishinda vitongoji karibia 320, CCM ilikuwa na 180. Tukaenda kwenye uchaguzi wa 2020, I mean 2015, mimi nikawa mbunge, halmashauri ina kata 26, tukashinda 18, CCM ikashinda 8. Hivyo hivyo Tarime mjini tukashinda mitaa mingi kuliko CCM, tukashinda kata nyingi kuliko, tukashinda na mbunge wa Tarime mjini wakati huo Esther. Tumekuja kwenye uchaguzi wa 2019, eti tumetoka kwenye vijiji 62 tumepata kijiji 0. Tumetoka kwenye vitongoji 320 hatukupata kitongoji hata kimoja.
Mwalimu Getende mwenye degree 2 amekatwa eti hajui kusoma na kuandika. Mtu wa CCM wa darasa la 7 akapitishwa. Huo ni uchaguzi wa 2019. Yaliyofanyika everybody anajua. Ni Arusha mlikuwa na mitaa mingapi? Mlipata mingapi? Haiwezekani mtu alikuwa na vijiji 62 eti apate 0. Haiwezekani. Hata mtoto mdogo ukimwambia ujinga uingie akilini. Kwamba wale wenyeviti wote 62 wa Chadema walifanya vibaya sana, hakuna aliyeaminika hata mmoja baada ya uchaguzi wa miaka 4. It's not true. Kwa sababu wana Chadema kwanza kwenye vijiji tulivyokuwa tunaongoza, ukienda kuandikiwa barua bure. Tulibadilisha mambo mengi sana Tarime. Tuliondoa michango, tulifuta kila kitu. Hakuna halmashauri iliyofanya vizuri kama ya kwetu. Eti tukapata 0. Tukaenda kwenye uchaguzi wa 2020, mimi nikapoteza ubunge, Tarime tukapoteza ubunge mjini. Tulikuwa na madiwani 16 tukapata mmoja. Tarime mji wakakosa, hakuna hata diwani hata mmoja. Inawezekanaje? Na maeneo mengine hivyo na hivyo. Tumekwenda kwenye kitu kilichoitwa maridhiano. Tukazungumza kwa zaidi ya mwaka mmoja, na mimi nilikuwa mjumbe. Mambo mengine sasa kusema hadharani, lakini tuliona kwamba huyu mama anatuchuza. And we say tumekuja 2024, aliyotufanyia ndio yale. Ni kama yaliyofanyika 2019. Kwa mujibu wa waziri wa TAMISEMI ambaye ni mkwe wa rais, ameoa mtoto wake. Tulikuwa nao bungeni wote, Wanu na yule kijana. Anasema kwamba tumekata wagombea wa upinzani 12,000. Yaani eti hao wameondolewa kwa sababu ya kushindwa kujaza fomu, kushindwa kusoma na kuandika. Unaenda kijiji cha Kitakasembe, mimi napotokea. Mwenyekiti wa kijiji cha CCM amesoma shule ya msingi Kitakasembe. Mwenyekiti wa kijiji cha Chadema amesoma shule ya msingi Kitakasembe. Shuleni mwenyekiti wa kijiji cha Chadema alikuwa anakuwa mbele yake. Eti wa kwetu wajua kusoma na kuandika, wa CCM wanajua kusoma na kuandika. Wamesoma shule ile ile, huyu alikuwa anamshinda darasani. Kwa ujinga huko nchi gani? Na maeneo mengine. Sasa kwa mujibu wa Mchengerwa anasema waliondoa wagombea 12,000, hakuna mgombea hata wa CCM hata mmoja. Lakini ukisoma takwimu zetu waliondoa wagombea 64,000 wa Chadema kwa nchi nzima. Kwamba tunaanza, kwamba kipenga kimepulizwa, tuko kwenye mstari tayari, CCM imeshapata washindi 64,000 kabla uchaguzi haujaanza. Halafu leo kuna mwanachadema eti anasema kwa sababu Makalla anaongea ujinga, eti mwanachadema anasema twende kwenye uchaguzi. Huyo ni mwanachadema mwenzetu? Insanity is keep doing the same thing in the same way and expecting different results. Wenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa njia zile zile na kutegemea matokeo tofauti. Huo ni wenda wazimu. Tumeprove kwa chaguzi tatu kwamba CCM haitaki uchaguzi. Imeleta sheria zinazotunyima fursa ya kushindana. Vikwazo ni vingi. Sasa ili tufanye uchaguzi na tuepushe nchi hii kuingia kwenye maafa, lazima tufanye mabadiliko kwenye sheria na katiba ili tuweze kushindana kwa haki. Sasa leo nimemsikiliza Makalla, nilimsikiliza na hapa. Wanasema sisi hatujajiandaa kwenye uchaguzi, mara hatuna fedha, mara hatuna nini, eti tunataka kukimbia uchaguzi. Anasema hivyo mwenezi wa CCM. Na amekaa na watu tu wanamhoji. Hawamuulizi nyie mnaojiandaa na mna fedha na mna kila kitu, kwa nini mnakata wagombea wa hawa watu? Tusiende kwenye 64 mliosema, tuseme 12 tu wale mliosema. Kwa nini mnawakata msiende nao kwenye uchaguzi? Nyinyi mmejiandaa bana, si mnakubalika mnaposema? Kwa nini mnaondoa wagombea mpite bila kupingwa? Hivi mnanielewa ninachokisema? Wanasema wamejiandaa. Actually Makalla nikwambie iko hivi, you don't win an election kwa sababu ya fedha. Cha kwanza kwenye uchaguzi, you need a candidate, mgombea.
Na sisi Chadema tuna wagombea bora kwenye nchi. Tumeprove hivyo kwa wabunge tunaopeleka bungeni, kwa madiwani tunaopeleka halmashauri, ni bora kwa wenye viti wa vijiji tunaosimamisha. Na Watanzania wanajua hilo. If you want quality, njoo Chadema. It's known. It's the writing on the wall kwamba ukitaka watu bora wako Chadema. Uongo kweli? Hata Lowassa alipokuja Chadema alisema hivyo. Hata Nyalandu alisema kwamba sijawahi kuona watu wanaojitolea na wenye uwezo kama watu wa Chadema. Nyie hapo mmeambiwa makamu wenu yuko hapa, watu wametoka, na it was a short notice. Watu wametoka Longido, mliambiwa jana tu kwamba mimi nilikuwa na shughuli zingine tu. Tulikuwa tuna engage makundi ya dini, lakini nikasema ngoja nikutane na watu. Jana tayari ukumbi umepatikana, watu wako hapa. CCM lazima kwanza wangeitana posho ili ndio wasombo kuja hapa. Tuna watu wenye commitment ya kutaka mabadiliko. Kwa Makalla, you win an election, ni kufundishe rafiki yangu, kwa sababu una candidate cha kwanza. Cha pili, una an organization. Sisi tuna taasisi. It's there from the ground, sio ya serikali. Sisi ni chama pekee cha nchi kimejenga mtandao kila kijiji, kila kitongoji bila kutumia saiko ya serikali. Tuna organization. Cha tatu, ili ushinde uchaguzi unahitaji agenda. Sisi tuna agenda, policy. Tuna agenda ya kusema nyie kwa miaka 63 mmeshindwa, mmeuza rasilimali, mmetengeneza ufisadi. Sisi tumesema tukichaguliwa tutatoa elimu bure mpaka sekondari. Tuna agenda mpaka vyuo vikuu tutatoa elimu bure. Tutatengeneza ajira kwa kuhakikisha tunapeleka fedha zaidi kwenye kilimo. We have an agenda. Tuna agenda kuhakikisha watu wetu wanapata maji everywhere. Nyie mmeshindwa kwa miaka 63. Cha nne na cha mwisho ndio fedha kufacilitate. Kwa hiyo fedha is nothing. Mimi nimeshinda ubunge wa Tarime, sikuwa hata na gari kwa taarifa yenu. I had no money. Lakini si nilishinda. Nani wa Chadema aliwahi kusema kwamba mimi nimeshinda uchaguzi kwa mabilioni? Kwa bwana Makalla, mambo ya kitoto hayo mnayohongana huko ni kwenu huko, kwamba hatujajiandaa, tuna uchaguzi. Sisi tunahitaji tu meza iwe hivi. Puliza kipenga hata kesho, meza iwe hivi. Chadema iwashughulikie muone. Hivi Makalla, unaamini kabisa kwamba kesho tuende kwenye uchaguzi, kesho Tundu Lissu asimame hapa anaomba urais, alafu Samia asimame hapa, au hata Freeman asimame na Samia asimame hapa? Hivi unaamini kabisa kweli Makalla unaweza kutushinda? Seriously? Hebu jaribu hata kulala wote hiyo ndoto kwamba kuna watu fulani wanasimamia pale uchaguzi, Tundu Lissu dhidi ya Samia. Hebu lala tu wote uone. Uone hiyo ndoto tu itakapokusumbua. Waache mambo ya kitoto haya. Kwamba hatujajiandaa, we don't need even miezi mitatu sisi kupuliza kipenga. Tuna mtandao mkubwa nchini. Tunachohitaji ni free and fair election, alafu tuwanyooshe muone. Kwa ndugu zangu wana Chadema, msisikilize propaganda za kitoto kabisa. Sisi we are always prepared. Ngoja niwaambie, zamani kama mnakumbuka, kabla chama hiki hakijawa na mtandao mkubwa, vyama vya upinzani vilikuwa havipati hata mawakala. Tunaenda kwenye uchaguzi, vituo vingi vinakosa mawakala, si ndio? Wakati ule utaratibu wa kutambulisha wakala na ndio utaratibu mzuri, kwa sababu wakala si anakuja kusimamia interest ya mgombea na chama chake. Wakala hayuko pale kusimamia interest ya mkurugenzi wala ni mgombea na chama chake, anakwenda. Yani mimi mgombea, mathalan nagombea Arusha mjini, natakiwa niwe kwenye vituo vyote. Sasa kwa sababu mimi sio Mungu, sio omniscient, siwezi kuwa everywhere. Nampeleka Gamers kwamba bana, wewe nenda shule ya msingi Ngarenaro A, wewe ndio uwe wakala wangu badala yangu. Huyu aende kwa maslahi ya mkurugenzi. Zamani unakumbuka hata tulipokuwa Igunga tulikuwa na mzee pale. Ni chama kilikuwa kinaandika barua kwamba namtambulisha John Heche kwamba ndio wakala wangu kwenye kituo cha shule ya msingi Sabasaba A.
Na hiyo ndio inakupeleka na picha au kitambulisho chako unaingia kwenye nani. Sasa hiyo ilikuwa hivyo. Tulipopata mawakala nchi nzima, wakajua kura hazitaibiwa, wakaweka mizengwe. Wakatengeneza kanuni za hovyo, kwa sababu always ni kutengeneza mazingira ya kumfanya mpinzani asishinde kwenye nchi. Kwamba wakala kwanza aapishwe na mkurugenzi. Alafu hicho kiapo kinaitwa kiapo cha kutunza siri. Kwenye ukumbi wa kupigia kura kuna siri gani huko? Mnatunza siri gani kwenye ukumbi wa kupiga kura? Siri nini ya nani? Haya, ukishaapishwa eti mkurugenzi anabaki na kiapo chako. Kwa hiyo wewe ndio uende kesho yake kwenye kituo unachopelekwa, utakikuta kiapo chako pale. Sasa nini kinatokea? Nataka niwape experience ya 2020 kilichonikuta. Sisi tuko Tarime, jimbo la Tarime limeizunguka Tarime vijiji mjini hivi. Ukienda mpaka Nyanungu kutoka Tarime, kutoka upande mmoja wa Susuni kule, unatembea labda kilomita 75 au 100 kwenye mashimo. Barabara za mashimo. Ukienda tena kata nyingine ni hivyo hivyo 70, 50, ni jimbo kubwa. Kesho ndo tunapiga kura. Leo mkurugenzi anasema leo ndo anaapisha mawakala. Na anawaapishia wapi? Akasema tunawaapishia makao makuu ya jimbo Nyamwaga. Zamani watu mnakumbuka hata kwenye uchaguzi wa Nasari tumeapishia kwenye kata kule. Kwa hiyo mkurugenzi anasema waje Nyamwaga. Sawa, mimi nilikuwa nimeshakuwa mbunge na nguvu kidogo muscles, nimekodi magari kwenye kata.